Zangu, pamoja na shukurani hizo, ninawaomba muendelee kutuamini, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, muendelee kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nalisema hili kwa sababu walipokuja hapa waliwakatisha tamaa juu ya korosho, juu ya stakabadhi ghalani, waliwadhihaki. Niseme nisiseme? Wote mliowasikia waliosimama hapa, wale viongozi waliotoka Dar es Salaam, wale viongozi wao wa kitaifa, wote wale, hakuna hata mmoja aliwahi kupanda hindi, hakuna mwenye mkorosho, hamna mwenye zao lolote, hawajui ushirika, hawajui stakabadhi ghalani, hawajawahi kuwa wakulima. Kwa hiyo si watu wa kuwategemea. Ndio maana wamekuja kusema stakabadhi ghalani msikubali. Ni waongo, mwapuze, hawana uzoefu huo. Nyie mnajua, Nape ameeleza vizuri, na mimi nilimwambia Nape ongea zaidi kwenye korosho kwa sababu unaijua historia. Leo maisha yetu yamebadilika kwa sababu bei ya korosho inaendelea kuwa nzuri, bei ya mbaazi inaendelea kuwa nzuri, bei ya ufuta inaendelea kuwa nzuri. Nyumba za nyasi sasa hivi unapita nyumba ni nzuri, ina king'amuzi, watu wanafurahia maisha vizuri kwa sababu ya maendeleo ya mazao niliyoyataja. Na yote haya tumpongeze na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mapinduzi makubwa katika mazao yetu ambayo kuna wakati yaliumba, lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan korosho iko juu, mbaazi iko juu, ufuta uko juu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Oye! Chezea Dr. Samia wewe. Wale wenzetu ni wapotoshaji, wamekuja hapa kuwapotosha kwa sababu wanapenda watu waendelee kuwa maskini ili waweze kuwatumia. Tofauti ya wao na Dr. Samia, Dr. Samia amekuja kuboresha na kuwaendeleza Watanzania katika maendeleo. CCM oye!